Hapa ndipo tulipofikia Watanzania. Hapa ndipo tulipofikia Watanzania. Kweli Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Yaani hatuna uhuru wa kuongea, hakuna uhuru wa kuongea. Swali ni kwamba Tanzania kuna uhuru wa kuongea? Hatuna uhuru wa kuongea, hamna uhuru wa kuongea. Mtu yoyote akiongea jambo lolote la kurekebisha au kuweka mazingira yakae sawa au maonyo au ushauri, anaweza kujikuta yupo kwenye wakati wa hatari sana. Lakini sasa je, Tanzania ni Tanzania ambayo nina uhuru wa kuongea? Nina uhuru wa kuongea? Jibu ni hapana, kwa sababu mtu yoyote akisubutu kuongea jambo lolote ambalo litahusu watu fulani wenye nafasi zao, ni kufumba na kufumbua. Huyo mtu anaweza kajikuta yupo kwenye wakati mgumu, anaweza kajikuta yupo kwenye wakati wa kupotea au akapotezwa na watu wasiojulikana. Sasa Mungu atusaidie sana. Tanzania leo ikiwa ni nchi ambayo haina uhuru wa kuongea, Mungu atusaidie sana. Wakati ni nchi ambayo watu mbalimbali walikuwa wanajivunia na nchi kwamba ni nchi iliyokuwa mfano na ni mfano wa kuigwa, lakini leo imekuwa ndio ukiongea, lakini unapoongea jiandae kwamba utakuwa hatarini. Sasa Mungu atusaidie. Na iombea Tanzania, viongozi wa Tanzania, iwepo hofu ya Mungu, roho ya hofu ya Mungu ingie ndani ya viongozi, wafike sehemu kujitambua kwamba kuna uhuru wa watu kuongea. Na wanasema mfano sisi watumishi kama mimi Prophet Nyundo ambaye ni mtumishi wa Mungu, wanasema kiongozi mzuri ni yule kiongozi ambaye anakubali ushauri wa watu wake. Mfano mimi Prophet Nyundo mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, niko nalea kanisa, lakini nisipokubali ushauri wa viongozi wa kanisa, nisipokubali ushauri wa kanisa, baadhi ya watu wanaoleta ushauri, nitakuwa nipo kwenye wakati wa hatari sana, ninaweza nikajikuta nipo kwenye uharibifu mkubwa. Sasa kama tutajikuta tupo kwenye wakati huu, tutajikuta tupo kwenye wakati wa hatari sana. Biblia inasema mwanzanipo kuna amani, ndipo amani haipo. Nimeweka mtu mmoja hapa pembeni ya picha ya Prophet Nyundo. Mtu amefungwa mdomo, haruhusiwi kuongea, na imewekwa mikono zaidi ya miwili mitatu kuzuia asiongee. Lakini tukija huku nje tunasema uhuru wa kuongea upo. Watanzania wanaruhusiwa kuongea, lakini hali halisi ni kwamba uhuru wa kuongea haupo. Kama kuna uhuru wa kuongea, inawezekaneje watu wakatoa ushauri, wakaonya sawasawa na wajibu wa Biblia, wanajikuta wako ndani, wako mahali pabaya, wanapotezwa, wanakamatwa na watu wasiojulikana. Sasa Mungu atusaidie, roho ya hofu ya Mungu iingie kwa Tanzania, viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa sekta mbalimbali. Roho ya Mungu ya hofu ya Mungu, ya kumhofu Mungu ikiingia ndani yetu, tutakuwa tuko salama sana, na itakuwa ni nchi ambayo tunajivunia, kila mmoja anajivunia kwamba nchi ya Tanzania ni sehemu ya makimbilio, ni sehemu ambayo tunajivunia. Sasa ni mimi Prophet Nyundo, jicho la Mungu, nilikuwa nataka nizungumzie mambo machache kwamba hii hapa ndipo tulipofikia Tanzania, hapa ndipo tulipofikia nchi hii ya Tanzania. Sasa hivi mtu anaogopa hata kuongea, anaogopa hata kuonya, kwa sababu anaona anaweza kuona muda wote yupo hatarini, anaweza kujikuta muda wote ametekwa, anaweza kujikuta muda wote amepotezwa, inawezekana akaona muda wote hayupo.
Familia yake inateseka, lakini kwa sababu ya kusema kweli au kwa sababu ya kuonya au kushauri. Niombe wa viongozi wa serikali na wa dini, Mungu atupe roho ya hofu, aachilie hofu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu itande kwetu. Amen.